Taarifa zilizotufikia hivi punde kuonekana huko mtandaoni baada ya dakika kadhaa tu, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Wekundu Msimbazi Barbara Gonzalez leo ameandika barua ambayo ya kujiuzulu katika klabu hiyo, na nukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye kurasa wa Instagram ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Leo nimeandika barua hii ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito transition na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana rais wa heshima wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa klabu ya bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipita mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutwaa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya inayoendana na dira yao. Pili, kujilipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwengineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba iwe kubwa kuliko iliyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni kweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asante sana, nawatakia mafanikio mema Simba, hashtag nguvu moja. Huyu ni mtendaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez. Dakika kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito kusema kwamba yeye amejiuzulu katika klabu hiyo, na ametoa sababu vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kusema kwamba kutoa nafasi kwa watu wengine kwenye mabadiliko, na ukumbuke kwamba miezi kadhaa inayokuja Simba wataingia katika uchaguzi kuchagua viongozi wapya. Kwa hiyo yeye Barbara Gonzalez amesema kwamba nimetoa nafasi ili watu wengine nao pia waweze kupata nafasi. Hii taarifa kwa upande wa wanachama na mashabiki na viongozi wa Simba sio taarifa nzuri sana. Wengi sana imekuwa kama vile ni surprise, vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia na vile ambavyo walivyokuwa wakitegemea. Imekuwa kama pigo kwa upande wa mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa club ya Simba. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com. Tutembelee kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube, ili mwisho wa siku uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Utakuwa mjanja zaidi ukitufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa mpekuzi.com.